Msikilizaji wa Breakfast na mtazamaji wa EATV, hii ni kibiashara zaidi kutoka hapa mkoani Songwe katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Ikumbukwe kwamba Tunduma ni mji wa kibiashara ambao unakabiliwa na msongamano wa maroli kwa muda mrefu na kusababisha biashara za wakazi wa mji huu kudolola. Na majibu ya TRA pamoja na ZRA kuhusu msongamano wa maroli katika mji huu yamekuwa si ya kutosheleza kwa madereva wa maroli wanaoenda nchi za kusini mwa Afrika, jambo lililosababisha madereva hawa kufunga njia na kuandamana wakitaka ZRA pamoja na TRA kufika kuwapa majibu ya kwa nini wao wanakaa muda mrefu katika eneo hili na kusababisha hasara kubwa.
Kibiashara zaidi.
Basi tulieni basi. Haya, tumsikilize.
Kaja kiongozi, tumsikilizeni hoja yake na tujue tunafanyaje.
Kwa jina naitwa Shabani, ni mkuu wa kituo cha polisi Tunduma. Barabara imefungwa. Ni vema mmepaki magari yenu pembeni, lakini mmefunga barabara. Naomba kusikia kutoka kwenu changamoto ni nini?
Kibiashara zaidi.
We are drivers. Tanzanian drivers, Zambian drivers, tuko moja. Officer, we are going through a lot as a truck drivers here at Tunduma border. This border post, this border was declared that one border post, one border post. The problem is this one. When they said one border post, gari imetoka Dar es Salaam, hii ipande kuvuke pakapakie Zambian side. When the document is ready, that truck is supposed to proceed to go that side. When the truck is coming from Zambia, going to Dar es Salaam, truck driver was supposed to park at Tanzanian side. When the document is ready, this truck, when you get your document, you proceed your journey to Dar es Salaam. When you reach at the border there, the agent or TRA for Tanzania, they were supposed to collect your white book, your passport. When the document is ready, you have to proceed your journey going this side. For the side also, they have to go that side. Now when they say, when the document said that no, but until Ofroza say, no, now you can go join the queue. Bwana, we are asking for a favor. What does the word one border post means? We need you to explain to us. We need you to explain to us the meaning of one border post.
They say the problem is in Tanzanian side.
When we go to Zambian side there, they say, no, this problem is coming from Tanzanian side. When we go to Zambian side, they are saying, no, this problem is coming where? Zambian side. So today we need your help. Please, we are begging, we are struggling. As you can see this truck park, there's a lot of dust. Even you police officers, let me appreciate you today. Tanzanian traffic officers, police officers, they are working so tireless because of what TRA and ZRA. These are the police officers for Tanzania, they are working so tireless because of TRA and ZRA. These are the major problems for this Tunduma border. Today, we are asking TRA, they should come here. ZRA, they should come here so that we solve this issue, boss. We are asking for you.
Kibiashara zaidi.
Mwingine mwenye kuongezea hapo, nimeshapata concept yake ni nini na anataka kusema nini, lakini kubwa zaidi anazungumzia madhaifu na mapungufu anayosema kwamba yako upande wa Zambia. Tukiwa sisi huko wa Tanzania tunasema kwamba tatizo sio sisi, tatizo ni upande wa Zambia. Na ukienda kuuliza upande wa Zambia wanasema hapana, sisi tunafanya vyema kabisa, tatizo liko Tanzania. Kwa hiyo shida yake wala sio polisi tena, nawaonea huruma jeshi la polisi Tanzania.
Ni kweli hamna makosa afande.
Nzuri kwenye maeneo magumu, maeneo ya vumbi, lakini anahitaji ZRA upande wa Zambia waje hapa, TRA upande wa
Ndio, hamna makosa afande, hamna makosa.
Kibiashara zaidi.
Mwisho wa siku sisi tumesimama hapa, labda nizungumze hilo ambacho amesema yeye. Sisi tumezungumza hapa, hapa nilipo ZRA hawapo, hapa tuliposimama sisi TRA hawapo, na wanakopatikana tunajua. Nimetumwa kuja kuwaelekeza maelekezo, twende sehemu husika. Kusimama barabarani si sawa. Barabara hii ni road public, hii ni barabara ya umma. Tunapokuwa tumezuia hivi, mambo mengi yanasimama.
Kweli.
Watu wengi wako njiani wanashindwa kwenda, wanaopaswa kuja wanashindwa kuja, Sisemi hamna madai ya msingi.
Na kuna wagonjwa watoto wapigwe.
Naomba kurudia, madai yenu ni ya msingi, lakini tufuate utaratibu. Kudai haki bila kufuata utaratibu ni fujo, na ninyi mnaonekana sio watu wa fujo, isipokuwa mna madai yenu ambayo mnadai na mnapaswa kusikilizwa.
Kweli.
Niwaombe sasa, mnao viongozi wenu wa vyama vya madereva. Madereva oye! Naona hilo hamliafi,
Hatuna viongozi, hawana msaada wa viongozi.
naona hilo mmekataa na hamliafi. Nini kifanyike? Hatuwezi kuendelea kuwa hapa jinsi tulivyo. Kwa watu wenye kuelewa, tatizo likitokea ni lazima lishughulikiwe.
Ni sahihi
Lazima tuone namna njema ya kuondoa hili tatizo lililopo, na hatuwezi kwenda hapa za watu zaidi ya 200 300 kusema tunataka TRA tufanye kitu fulani.
Kibiashara zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Steven Mohamed Saleh, ni dereva wa kampuni ya Greenland na ni kiongozi kwenye grupu la Transit Group. Hapa tunataka tueleze jambo moja, madereva tumechoka kukaa hapa Tunduma, kwa sababu hapa katika hii boda kwa kweli tumechoka, tumechoka. Unajua kuchoka, madereva wamechoka. Sasa basi, kwa nini leo tumeweka mgomo hapa barabarani? Hapa tumeweka mgomo ili ZRA waje na TRA waje hapa, ndipo tutakapopata mwafaka wa hii boda hii. Sasa tunaliomba jeshi letu, tunaliomba jeshi letu la Tanzania, tunaomba mtulinde, tunaomba mtulinde. Nyinyi kwa kweli mnatusaidia sana, mnatusaidia kama alivyosema huyu Mzambia hapa, mnafanya kazi ngumu sana, hamlali.
Ni kweli.
Sasa tunaomba ushirikiano wenu, sio kwamba eti tumeitisha mgomo huu mgomo kwa ajili ya kuleta fujo. Hapana, sisi tunaomba msaada wenu, mtusaidie, tuwe na ninyi bega kwa bega, au ZRA waje hapa na TRA waje hapa, watueleze nini suluhu ya hii boda.
Kibiashara zaidi.
Gari imetoka Dar es Salaam. Gari imetoka Dar es Salaam, imeshafanyiwa clearance. Kama gari imeshafanyiwa clearance upande wa Tanzania, inapakije Tanzania na mzigo sio wa Tanzania unaenda Zambia? Mzigo uende Zambia, wakatengeneza document wa Zambia. Sio document imetoka Dar es Salaam, gari imetengenezwa kila kitu, inakuja kupaki hapa, inasubiri nini? Iende ikapaki Zambia, ili Zambia watengeneze document, akimaliza gari iondokee huko. Inakaa hapa, wana maslahi kwenye hizi parking, ndio maana wanatuweka hapa. Hatuwezi kukaa hapa wiki nzima, unalipa shilingi 30,000, chakula shilingi 15,000 kila siku, alafu anakwambia gari imetoka Nairobi ina document. Wewe forodha custom unazuia gari ikae huko ya nini?
Kibiashara zaidi.
Hapa asubuhi kulikuwa na utaratibu, tulijua leo gari za Zambia zinaondoka, kwamba utaratibu wao gari za Zambia container ndo zinaondoka. Sasa ukiangalia watu tumekaa karibuni, watu wana wiki mbili wako hapa. Parking zenyewe kama unavyoziona, maji yenyewe hapa parking 5,000, maji kutumia maji karibuni 2,000. Maji karibuni 2,000 kwa siku, bado swala la kula. Sasa tunauliza yuko shida ni nini? Kila siku watu tunapata shida hapa. Mileage yenyewe tunaopewa mpaka sasa hivi ishaisha hapa. Jielewe kwamba mileage tunaopewa shilingi ngapi, lakini hawatujali na hakuna uvumbuzi wowote. Gari zinazotaka kwenda dokumenti zao ziko tayari, sheria wanaoivunja nani?
Kibiashara zaidi.
Uvukaji wa hapa imekuwa changamoto. Sawa, unajikuta unakaa parking. Parking hapa ziko mpaka mzani, mwisho wa mzani wa Mpemba kule. Unajikuta umepaki huko, leo zinaitwa za Kongo. Unavusha, yani kitendo cha kutoka hata parking hauwezi. Inafika saa 9 unaambiwa tayari wameshafunga, unarudi. Kwa maana hiyo inabidi ufosi sasa saa 12 hiyo usogee hata parking za huku wapi? Huku mbali, huku karibu. Sawa. Lakini bado hapo hapo tumeshindwa hata namna ya kuvuka. Kama unavyoona foleni hapa, unaenda wapi? Gari ziko mbali, parking zenyewe mashimo. Maji hapa ili upate tu kuoga shilingi 2000. Ndoo kubwa. Unaona? Unalipia. Vitu vingine vinavyotakiwa uharibifu. Gari zinapanda. Watu wameita leteni gari, unaona? Gari kishafika dereva anapandisha gari. Mwisho wa siku akifika pale juu plate number inang'olewa. Na wao wenyewe wameita gari ziingie foleni. Unaona? Mwisho wa siku unachukuliwa leseni, kadi ya gari, plate number. Kuifuata ni kwa shida kama unavyoelewa. Unaona? Kitu kingine hapa, huu mfumo polisi wa hapa Tunduma waachie maajenti kama ilivyokuwa mwanzo, kwamba dokumenti ikikamilika dereva apigiwe simu na agent, leta gari tayari, dokumenti yako ipo tayari. Sio tusubiri voice ya RTO kwamba ingizeni leo gari za sehemu fulani. Hiyo ndio changamoto ya hapa Tunduma. Unaona? Na hamna kitu kinachokosi kama hicho. Unaona? Mwanzo hapakuwa na foleni, tulikuwa tunaingia, umekaa sana siku 4 3 unaondoka. Unaona? Lakini sasa hivi gari ambazo hazikai hapa ni tenki na luzikago. Je, hizi container inakuwaje? Sawa. Sisi tunaenda Kongo, kama mimi naenda Lubumbashi. Haya, skana hapa Zambia inahusiana nini? Unaona? Nasubiri foleni ya Zambia. Mimi nasubiri nini? Mimi naenda Kongo. Hainihusu skana hapa. Mimi Zambia napita tu.
Kibiashara zaidi.
Haya maelekezo. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe anaelekeza yafuatayo. Kwanza anawashukuru kwa kusema kwamba mko bega kwa bega na jeshi la polisi. Tena amezungumza raia wa nchi jirani kusema kwamba wanafanya kazi kwenye mazingira magumu usiku na mchana wako hapa, hilo wala halihitaji mjadala, huo ndio ukweli wenyewe. Lakini maelekezo ni kwamba yeye hazuii ninyi kutafuta haki zenu na wala haingilii kwenye hilo jambo lenu, ila anasisitiza jambo moja: kuzuia barabara kutotumika kwa watu wengine kwa sababu nyinyi mna madai yenu ambayo ni ya msingi, hilo halikubaliki. Kwa hiyo anaomba nyinyi pakini gari zenu kama mlivyopaki, muendelee na mgomo wenu kama mnavyotaka kuendelea, lakini anasema barabara hii iendelee kutumika na watumiaji wengine wa barabara. Kama mlivyosema hamna ugomvi na jeshi la polisi, anawapongeza, ila kitendo cha kuendelea sasa kuzuia barabara mtakuwa mnatafuta ugomvi na jeshi la polisi. Naomba kurudia, kama mlivyosema awali, hakuna ugomvi na jeshi la polisi. Kwa maana hiyo, kuendelea kuzuia barabara isitumike na watu wengine, huko ndiko itakuwa kutafuta ugomvi na jeshi la polisi. Kwa hiyo anaomba mtafute namna nyingine, kama mtakaa pembeni au mtaenda ZRA na TRA muende, lakini kitendo cha kusimamisha matumizi ya barabara hicho hakikubaliki, na hayo ndiyo maelekezo yake. Na kwa bahati mbaya sana yeye hapa hayupo. Kwa hiyo mimi niseme hivyo, tuachie barabara, tukae na funguo zetu huko kwenye mayadi, na wakati wote tunaendelea kusubiri mustakabali mzima wa nini kifanyike.
Kibiashara zaidi.
Imegoma kazi. Kaliaga mawe.
Kibiashara zaidi.
Nikiripoti kibiashara zaidi kutoka hapa mkoani Songwe, halmashauri ya mji wa Tunduma, mimi ni Dickson Kapungu wa EATV.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.